Hii ni Habari Kwanza.
Mazungumzo kati ya viongozi wa Yanga na viongozi wa Feisal Salum Toto ambaye wanamsimamia kwenye kesi yake ambayo iliingiliwa kati na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alisema kwamba wanahitaji kesi hiyo ijadiliwe haraka iwezekanavyo kwenye hafla ambayo Mama Samia Suluhu Hassan aliandaa kuwapongeza Young Africans ambao walifika fainali ya CAF Confederation Cup na kupata medali ya mshindi wa pili, medali ambayo ilikuwa ni ya silver, ambapo Mama Samia Suluhu Hassan alisema kwamba Young Africans wanatakiwa walimalize swala la Feisal Toto, lakini mpaka sasa swala hilo liko kwenye mikononi mwa viongozi wa Azam FC na wanatarajia kumalizana hivi punde, huku klabu ya Azam ikiwa ni miongoni mwa klabu ambayo iko kifua mbele kumtaka Feisal Salum Toto. Mpaka sasa Azam FC wana nafasi kubwa ya kumchukua Feisal Salum Toto baada ya vikao kumalizika na hatua za mwisho ambazo zinahitajika kuwekwa wazi ili Feisal Salum Toto ajue ni klabu gani ambayo ataichezea msimu ujao. Haki imetendeka na haki itaendelea kutendeka. Feisal Salum Toto ataenda kwenye klabu ya Azam mwishoni mwa msimu, licha ya wachambuzi pamoja na watu wengi kusema kuwa Feisal Salum Toto ataenda kwenye klabu ya Simba Sports Club, lakini mpaka sasa imeonyesha wazi kuwa wawakilishi wa Azam FC wamefika kukaa kiketi na wawakilishi wa Yanga, na Feisal Salum Toto ataenda Azam FC mwishoni mwa msimu huu, ambapo tangu Januari mpaka msimu unakaribia kukata, Feisal Salum Toto hakufanikiwa kucheza mchezo wote licha ya kesi yake kujadiliwa vyema, lakini mwisho wa msimu ama mwanzo wa msimu plus pre-season, Feisal Salum Toto ataenda kwenye klabu hiyo ya Azam FC ambayo mpaka sasa wawakilishi wameweka kila kitu mezani na ataenda kwenye klabu hiyo ya Azam. Hizi ni updates za Habari Kwanza. Usisahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.